Ponyesha mvua kubwa katika mikoa ya Dodoma, mikoa ya Manyara, hasa kupitia wilaya ya Kiteto, lakini vile vile na Singida tumekuwa tukipokea maporomoko makubwa ya maji kupitia kwenye mito yetu, hasa mto Wami na mto Mkondoa. Kwa hiyo jana usiku hatukuwa na athari kubwa ambazo zilisababishwa na wingi wa maji hayo, lakini yako maeneo kama Mazinyungu pale Kilosa huduma zilisimama kwa muda na tulikuwa pale mpaka saa 6 usiku kuhakikisha kwamba wananchi pamoja na mali zao lakini na shughuli zao za kiuchumi ambazo wanazifanya zinabaki kuwa salama. Kwa hiyo kamati ya usalama ya wilaya lakini vile vile kamati ya maafa ya wilaya tulikuwa pale kuhakikisha kwamba hali ya wananchi wetu, lakini vile vile kuhakikisha kwamba mali pamoja na vitega uchumi vingine vinabaki kuwa salama. Sasa usiku wa leo maji yaliongezeka, kina cha maji kimeongezeka hasa katika mito yetu, na kama ambavyo nimesema tangia jana usiku mto huu, mto Wami, ulipasua na ukaacha njia. Mto mkubwa, mto Wami, ndio ambao umepasua na ukaacha njia. Tuna mito mikubwa minne, tuna mito 9, ndio pamoja na katika mito 9 midogo midogo ni pamoja na huu mto Kisangato, lakini mto mkubwa ambao ulipasua na kusababisha maafa ni mto Wami. Kwa hiyo tuna uathirika wa wananchi zaidi ya wananchi 150 mpaka 200 kwa haraka haraka wamekumbwa na maafa haya ya mafuriko. Lakini tuna kifo cha mwananchi mmoja Idi Abdalla maeneo ya Manzese kule. Yeye kifo chake kimesababishwa na kubururwa na maji jana majira ya saa 1 usiku, baina ya saa 12:30 mpaka saa 1 usiku. Walikuwa na mke wake wanatoka shambani, kwa hiyo wakati wanavuka wakiwa wameshikana mikono, maji yaliwazidi, mke wake akanusurika akaweza kujiokoa, lakini yeye baba huyu anayekisiwa kuwa na umri kati ya miaka 60 mpaka 63, yeye mauti yakamfika baada ya kusombwa na maji, na maiti yake tumefanikiwa kuipata asubuhi ya leo na tayari imeshakabidhiwa familia kwa ajili ya taratibu nyingine za kumstiri. Lakini kwa upande wa serikali jitihada zimeanza kuchukuliwa. Moja ni kutenga maeneo maalum kwa ajili ya wahanga wa mafuriko haya. Haraka haraka kata ambazo zimepata athari kubwa ni kata 4, lakini kata ambazo zimeathirika zaidi ni kata 2, kata ya Mvumi na kata ya Rudewa.
UBOX TV.
UBOX TV, we empower the future.